Bado mambo ni magumu, si Mwananchi wala Monastir. Jesse Ducapel Moloko inawekwa cross ndani. Oh yes! Kennedy Musonda, Zambian boy, anaenda kuhesabu kwamba mmefika hapa katika ulimwengu wangu. This is my territory. Anawanyanyua wananchi kwa furaha, anakwenda kufanya kitu bora katika ubora wa Monastir. Wanafunga kwa vichwa, lakini hata wananchi pia wanaweza. Mtajilaumu baadaye, lakini hiki ndicho ambacho wanapaswa kukiona wenyeji wa mchezo huu. Shangwe la kufa mtu. Hii ni full house, full shangwe ya wananchi. Mtaenda kulaumiana Tunisia, lakini kazi ilianzia chini. Walid Aucho Dokta, mpira ambao Jesse Ducapel aliufriki na kuupeleka ndani katika space nzuri, aliingia na kwenda kuishambulia Kennedy Musonda na kudive akaweka mpira kwenye kamba. What a goal! Bao safi sana, bullet header inawapa utangulizi wananchi. Kwambie tu bado yu Kennedy Musonda. Kennedy bado yuko nao kwenye njia nzuri. Fiston Mayele anapata nafasi. Fiston! Amejitafuta na amejipata sasa. Fiston Kalala Mayele, kazi nzuri inafanywa na Ken Musonda, anauweka mpira kwenye njia na wanakwenda kutetema sasa. Hiki ndicho ambacho wananchi walikuwa wanakitaka. Huu mtetemo waliumisi sana, na Fiston Mayele anawapa ambacho wanastahili. Bao la pili kwa wananchi. Furaha inazidi kutaradadi kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Alitoka pembeni kabisa mwa uwanja akalazimisha na kuingia ndani, kisha akautema ule mpira kwa nafasi ambayo alikuwa Fiston Mayele. Alimzunguka mlinzi, hakuwa na nafasi nyingine zaidi ya kuachia bunduki ile. Wanalipa kile ambacho walifanyiwa Tunisia. Kisasi ni haki. Tayari mbili zinasoma kwa wananchi na milioni 10 kwenye akaunti.